Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Migogoro. Waheshimiwa madiwani, tunafahamu moja ya changamoto kubwa katika wilaya yetu ni uwepo wa migogoro iliyoimarika ya ardhi, na tunaweza kuigawanya katika sehemu mbili: migogoro baina ya wananchi wetu, yaani mtu na mtu, lakini tunayo migogoro ya ardhi baina ya mipaka yetu ya kiutawala ndani ya wilaya, yaani kijiji na kijiji. Na mimi napenda kusema kijiji na kijiji kwa sababu unapozungumzia ardhi kijiji ndio wahusika zaidi, kwa maana ya ndio custodian wa ile ardhi. Wakati mwingine ni kweli hata kata huwa zinaingia, lakini wanaokuwa na mgogoro hasa ni kijiji na kijiji. Kama wilaya, kupitia kamati tuliyoiunda ya usuluhishi, tumeendelea kuhakikisha kwamba tunafika kila mahala ambapo migogoro ipo na kusikiliza na kutoa usuluhishi ili wananchi wetu wamalize migogoro hii nje ya mahakama, kwa sababu mara nyingi ikienda mahakamani hailengi kusuluhisha, badala yake inalenga kushindana, shinda na aliyeshindwa. Kwetu sisi serikalini tunapenda kusuluhisha ili hatima yake isiwe mmoja ameshinda au kushindwa, hatima yake iwe ni kwamba pande mbili zimeelewana na kuridhiana. Ndio maana ya kusuluhisha, na kwa upande wa serikali ndio kazi kubwa tunajaribu kuifanya. Ningependa nigusie jambo moja, niwasihi wananchi wetu, lakini na ninyi viongozi, kwamba tunapokuwa tuna migogoro tusijielekeze kutafuta nani bingwa, tujielekeze kutafuta watu wetu waridhiane ili waendelee kukaa kwa amani, kwa mapendano na ushirikiano. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mbunge, Waheshimiwa madiwani, kwenye migogoro baina ya vijiji na vijiji, moja ya changamoto ambayo nimeiona na inasababisha migogoro isiishe ni utaratibu ambao kwa bahati mbaya mimi ambaye kwa sasa nina dhamana kama mkuu wa wilaya hapa siamini, wa baada ya kuoneshana mipaka baina ya kijiji na kijiji, na ikiwa kwenye ile mipaka kulikuwa na matumizi ya wananchi, baada ya kuoneshana viongozi na wananchi tunaoongoza huwa tunalazimisha migogoro baina ya kijiji na kijiji ihame iwe sasa ni migogoro pia ya wananchi binafsi. Namaanisha nini? Kwa mfano, labda kuna mgogoro baina ya kijiji X na Y kuhusu mpaka. Viongozi wa kijiji X na Y wakaita wataalamu wametoka hapa halmashauri au mkoani au hata wizarani, lakini pia vijiji vinavyobishana vikahaya wataalamu wake, haizuiliki kwa gharama zao, kwa ajili ya kuthibitisha usomaji ule wa zile coordinates ni sahihi, wakawepo. Wala hiyo sio dhambi kwamba sasa alama iko hapa, alama iko hapa, alama iko hapa, wote wanakubaliana kwamba usomaji ni sahihi. Maana tukiwa sisi wenyewe wanasiasa sio wataalamu wakati mwingine wa kusoma na kusoma vile vifaa, baadaye mnajua kwamba huu ni mpaka. Inapojitokeza sasa kwamba baada ya mpaka kubainika, Ole Sendeka ambaye anaishi kijiji X akawa anaonekana ana shamba kwenye kijiji Y. Baada ya mpaka kubainika, kijiji Y unamwambia Ole Sendeka ondoka, tusikuone. Na wakati mwingine Ole Sendeka hilo shamba amekuwa nalo kwa miaka 13, 14, 15. Maana yake ana ile miaka 12 ya kuwepo mahali bila kubuguziwa inayomfanya hilo eneo naturally tu liwe eneo lake kama la asili, amevuka. Ninyi mnaambia ondoka tusikuone. Mnasahau kwamba hatuna sheria inayomwambia mtu kwamba ili amiliki shamba au makazi lazima yawe kwenye kijiji chake cha asili. Kumbe shamba lile lingebakia la Ole Sendeka kwenye kijiji Y, hata kama yeye kwa zamani kwa historia yake katika kijiji X, ila ajue kwamba hili shamba sasa liko kwenye kijiji Y Na masharti ya kuhudumia na kufanya kazi kwenye hilo shamba, na kama wenye mashamba huwa kuna michango wanatoa, atayafanya kwa kuzingatia kwenye diwani. Tunalazimisha, tunahamisha mgogoro kutoka kwenye kijiji na kijiji kupeleka kwa mgogoro kwa nani? Kwa mtaa, kwamba huu mpaka inabidi uzunguke shamba langu, ndio mimi ndio. Wapishi wake wazuri ni wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji, ndio wapishi wake wazuri. Sasa migogoro hiyo mimi nakutana nayo. Halafu wapambe wa migogoro wazuri wanakuwa ni wajumbe wa serikali za vijiji hivyo, wakiwemo na watendaji wetu, baadhi yao kwenye ukurugenzi, sisemi wote. Kwa nini? Kwa sababu inapikwa na kutengenezwa kwa makusudi. Ninao mfano wa siku za karibuni ambapo baada ya uchaguzi umekamilika, tumekutana na baadhi ya nyaraka kwenye baadhi ya vijiji ambavyo viongozi wa vijiji, na naomba nitumie tu lugha niseme wanasadikika ili nisihukumu, wanasadikika, na kwetu sisi ushahidi unatosheleza kwamba wamegawa ardhi, lakini ili kupambana na agizo lenu mlilowahi kulitoa kama baraza la madiwani kwamba hebu simamisheni kwanza ugawaji holela wa ardhi, wamebackdate tarehe. Sasa kama unaikuta kwenye vijiji viwili vitatu, ipo uwezekano ukakuta jambo hilo linafanywa kwenye vijiji vingi zaidi. Kwa hiyo anagawa ardhi kwangu mimi, kwa mke wangu na kwa watoto wangu, eka 50 50. Kwa kuwa sasa ni 2025, mtashtuka kwamba ni mapema mno. Anaonyesha kwenye document amenigawia mwaka 2021 au mwaka 2022, zinakuwa ni 200. Alafu sisi wanne tunaungana tunamuuzia mtu mmoja, lakini mauziano sasa yanakuwa ni ya sasa, kwamba tuligawiwa 2021 alafu tumeuza mwaka huu 2020 na ngapi? 2025. Migogoro tunaitengeneza. Madiwani, Mheshimiwa Mbunge, Mkurugenzi, tunapobaini tabia kama hiyo, tusiwe na huruma kwa kiongozi wa aina hiyo, tutachukua hatua, na pale kama amegushi jinai itakuwepo, atakutana na jinai pia, pamoja na makosa mengine, hata tukiamini kwamba pia yanahusiana na rushwa, TAKUKURU pia tutawapatia kazi kuhakikisha wanafanya. Mimi binafsi katika kipindi ambacho nipo kwenye eneo hilo nitakuwa mkali na siwezi kukumbuka kuuliza kwamba tuna urafiki kiasi gani. Hapana, lazima tuwe wakali ili tusiwe chanzo cha migogoro. Ndugu waheshimiwa madiwani, niendelee kuwapongeza kwa namna ambavyo mnaendelea kusimamia utoaji wa huduma kwa jamii.
Nashukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, kweli kabisa, hasa kuhusu migogoro ya ardhi, lakini hatua unazochukua na sisi tunapata taarifa. Juzi tu tulikuwa na madiwani na viongozi wa vijiji vya Lormorijo na Londrekes na mkurugenzi na mimi mwenyewe mwenyekiti, lakini tumesikia tumepata effort yako ulioweka, tutakuunga mkono kuhakikisha haya yote unayosimamia tutakuwa pamoja. Na niseme tu kwamba tunaendelea kuwa wakali kama serikali kuungana pamoja na mkuu wetu wa wilaya. Imezuka tabia, na hii hatutakubaliana nayo hata kidogo, ya watu kuwa wanasuzana na mipaka au na kaardhi, lakini mtu anatengeneza kama kajeshi lake la kwenda kuwapiga wengine. Hiyo Mheshimiwa DC hatutakubaliana nayo. Serikali ichukue hatua kwa yule yote atakayeenda kumuumiza mwenzake, na wakati kuna sheria ya ardhi na kuna sheria ya nchi inayoweza kumlinda mtu yoyote kiusalama. Hatupendi kusikia mtu tena baadaye. Nauliza wale waliopiga wapiga watu wa Lormorijo wamepiga familia yao, ndugu zao ndio ndugu ndio wamepigana. Ni masuala ya aibu ambayo haitapendeza. Lakini la vitongoji na vijiji ni kweli imezuka hiyo biashara, na nilikuwa nataka jana nimuelekeze Na mkurugenzi kwamba sasa mikataba ya ardhi ya Simanjiro inayoandikwa Arusha, na wakati Simanjiro kuna machinery yote ambayo na sisi tunaweza kuona kwamba hili ni la halali, hili sio la halali, ikome kama utaratibu wetu sasa tutoe maelekezo ili tuweze kukaa sawa sawa. Otherwise niunge mkono sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa mambo ambayo unayasema, tuko pamoja.
Hili lakini chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sekta ya afya imeimarika kuliko wakati wowote, kwa maana kwamba tuna idadi za kutosha za vituo vya afya na zahanati ambazo zimejengwa, lakini hata idadi ya wananchi wanaokwenda mahospitalini hasa kwa ajili ya huduma ya mama na mtoto kujifungua imeongezeka kuliko wakati wowote. Na miezi mitatu mfululizo huko nyuma, Simanjiro tuliongoza kwa kufanya vizuri kwenye eneo la uzazi, yaani tumekuwa na clean sheet, hatuna vifo vya kiwango kisichoridhisha kulinganisha na wengine mkoani Manyara. Maana yake hii ni indicator ya uboreshaji, lakini na mwitikio mkubwa wa wananchi wetu kuhakikisha sasa wanafanya au wanashiriki kwenye uzazi salama, kwenda kujifungulia hospitalini, kwenye zahanati zetu au vituo vya afya. Watu wakali ili wananchi wapate matunda ya kile ambacho kituo cha afya au zahanati anajibiwa ovyo, hapewi lugha njema kiasi kwamba kesho au sababu ya kwenda wapi, zahanati, kituo cha afya ama hospitalini. Serikali itaendelea kusimamia utoaji huduma bora, endelea kufanya vizuri. Nitumie nafasi hii kuongeza ushirikiano mliotoa waheshimiwa madiwani, maafisa watendaji wa kata kipekee kabisa, watendaji wa vijiji katika kuhakikisha idadi kubwa ya watoto wetu wanaripoti shuleni, hasa kidato cha kwanza. Cha tathmini kutoka kwa watendaji katika ukumbi huu, zaidi ya 99% ya watoto waliochaguliwa walikuwa wameripoti shuleni. Lakini kuripoti shuleni ni swala moja, kubakia shuleni ni swala lingine. Tushirikiane viongozi wote kuhakikisha watoto wetu wanabakia shuleni, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu na tukafanya hata harambee fulani kidogo sisi watumishi ya kusema wale watoto ambao hawana madaftari, hawana peni tuwanunulie, na watendaji wangu kule na wenyewe walifanya. Na jambo hili nawapongeza sana watendaji wa kata kusimama kwa wenye viti kuhakikisha jambo hili linaenda vizuri na maafisa tarafa. Lakini je, wale watoto wanabakia shuleni? Ni jukumu letu sote, watoto baada ya kuripoti wabakie shuleni, waendelee kusoma. Swala la miundombinu, najua bado tuna changamoto ya bajeti isiyotosheleza ya miundombinu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Madiwani, pamoja na kwamba bado tunahitaji fedha zaidi, na najua napata taarifa ya mapambano huko madiwani wengine wakali, kila mtu anataka jambo liende kwake, angalau barabara iwe bora zaidi. Na tunakubaliana wote, fedha ambayo tumekuwa tukiipata kwenye miundombinu, kwa mfano kupitia TARURA, ijapokuwa bado tunahitaji, lakini tuko vizuri zaidi kuliko zamani. Na tukiangalia mipango ambayo ipo bado ni mizuri. Mheshimiwa Mbunge amepiga kelele kuhusiana na barabara ya lami ile inayotoka Arusha